Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia ya Diamond Platnumz bado nazidi kupagawishwa na ujio wa Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Ah, mtari sana. Unajua ndugu yangu eh?
Huyu mama huyu anaolewa. Huyu mama huyu.
Umesema wewe. Umesema wewe ndugu yangu, usipoelewa atakumbua na Together.
Lakini wanapomkubali hivi.
Ulisema useme wanamkubali sana. Unajua hata mimi nataka kusema kwamba hivi, unajua wale mabebi mama ambao wote wamepita kwa Simba, inafikia hatua watakuwa wanajiuliza maswali mengi mara mbili mbili. Mbona sisi haikuwa hivi? Mbona sisi hatukuongelewa hivi? Mbona hawa huyu mbona kaongelewa sana hivi? Kwa maana yake huyu ndo wanampenda sana kuliko sisi. Umeona, kuliko mimi yani. Sio kuliko mimi. Kwa sababu huyu hapa anasifiwa, una nyota, kina Juma Lokole nyota, kina Uncle Shamte nyota, kina nani, yani mashabiki nyota. Kwa wale wengine ambao washawahi kupita mikononi mwa Diamond watajisikiaje ndugu yangu?
Yeah, hapo hapo maana moja kwa moja unaona kabisa wewe zero.
Unajisikia da, kwa manake sisi manake hatukuwa na nyota. Kwa hiyo sisi yani manake yani sisi tulikuwepo tukwepo tu. Lazima ujisikie vibaya.
Sasa hapa bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni nani huyu Diamond Platnumz aliweza kuweka video ambayo inaonyesha mapokezi jinsi ambavyo alikuwa mapokezi jinsi ambavyo alikuwa akafika akaonyesha nyumbani mle pote na nini, ile video yani aliposti video ya Zari na watoto wake kipindi wanafika ya airport mpaka nyumbani, akaposti kule Instagram nali kwenye YouTube yake.
Akawa anazungusha. Wakiwa wanafika airport. Okay. Kwenye YouTube.
Sasa hii video bwana imefanya maajabu ndani ya siku mbili tu, ina 1 million views.
Okay. Views.
Ina 1 million views. Kwa sasa baada ya kuona hivi, familia ya Diamond akiwemo Mama Diamond pamoja na Uncle Shamte wakasema lazima tufanye kitu juu ya hiki kitu ambacho kimetokea.
Sawa sawa. Kimetokea.
So Uncle Shamte hapa amekuja kuposti ujumbe ambao unasema kwamba 1 million views, 1 million views, 1 million views. Anasema kwamba kweli Zari the Boss Lady ni mtu na nyota yako. Zari the Boss Lady sio jambo la kitoto kabisa kupata hao views wote ndani ya siku mbili tu. Yaani hawamshukuru Diamond, wanamshukuru
Kwamba ni mtu mwenye nyota yake.
Zari the Boss Lady
Kwamba Zari the Boss Lady ni mtu mwenye nyota yake.
ni mtu mwenye nyota yake.
Na sio Diamond.
Na sio Diamond wala Tiffah wala nani. Ni Zari the Boss Lady.
Juma alikuwa anakuambia ushindi wa Simba wa juzi ni kwa sababu ya uwepo wa Zari.
Ni sababu ya uwepo wa Zari. Kupata hao views ni sababu ya Zari.
Ni sababu ya uwepo Tayari sana.
Anasema kwamba anasema kwamba sio jambo la kitoto kabisa kupata hao views wote kwa siku mbili tu. Binafsi, yani Uncle Shamte anasema binafsi nasema hivi, timu Zari mna haki ya kupiga kelele kona yoyote ya dunia.
Timu Zari mna haki.
Timu Zari mna haki ya kupiga kelele kona yoyote ya dunia. Nasibu, Mungu akujalie afya njema zaidi wewe pamoja na mama watoto wako. Love them. I love you.
Kwamba Nasibu.
Nasibu.
Kwa manake Nasibu anaambiwa Sio Diamond.
Nasibu. Sio Diamond. Nasibu mwenyewe.
Nasibu. Mungu akujalie afya njema wewe na mama watoto wako.
wewe Ndugu yangu, hapo nadhani kuna nini hapo?
Au Zari mjengoni.
Unadhani kuna nini hapa ndugu yangu?
Au huenda ndio Juma Lokole anataka kwambia, nataka niwaambie. Watu wasema kwamba tumeshajua Zari mitano tena. Unataka niwaambie ni nini? Weka comment 1000 watu ni tumwage ubuyu.
Unajua hapa nasema kwamba binafsi nasema timu Zari mna haki ya kupiga kelele kona yote ya dunia.
Mpige kelele kwa kusema kwamba kweli huyu mwanamke ana nyota.
Unajua hata ile familia anasema Diamond ukiwa na huyu mama tutatoboa zaidi hapo.
Unajua kuna watu wasema kwamba hivi toka Zari aondoke Diamond hakuwahi kuchukua tuzo yote kubwa. Unaona? Na kipindi unajua kuna kipindi kiti Zari waliweza kuposti zile tuzo kubwa kubwa ambazo ma channel sima ni nini, ma MTV Base, ma nini, matuzo ambayo washawahi kuchukua Diamond Sana kipindi hicho, maana yake Diamond alikuwa anachukua tuzo kipindi alipokuwa na Zari the Boss Lady.
Diamond aliongelewa sana kipindi hicho. Zari
Kwa maana yake toka alipoondoka Diamond akawa anatajwa mambo ya fashion Kenya, mambo ya nini. Akitajwa kwenye kategori kubwa hashindi, akitajwa kwenye fashion msanii anayevaa vizuri anashinda. Kwa maana zile ndogo ndogo zile akawa anachukua. Kwa maana yake akasema nyota aliondoka nayo Zari the Boss Lady. Na Diamond pia ashawahi kusema kwamba ilikuwa ni ile siku anafanya wanauza tiketi za kesho yake ilikuwa ni wana I Am Zuchu. Alisema kwamba hivi nahitaji kuwa mwanamke lakini uwe na nyota basi, sio ndo unafika kwangu mambo yanagoma kabisa, kila kitu Hakiendi. Kwa anahitaji kuwa na mwanamke ambaye atakuwa na nyota. Kwa Diamond yeye mwenyewe huenda katika wanawake ambao ashakutana nao, ashakuishi nao, anakuja anaweza kusema kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ni top key. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na nyota yake.
Huyu mama huyu mama.
Sasa Uncle Shamte anatia neno, anasema kwamba hivi, Nasibu, Mungu akujalie afya njema wewe na mama watoto wako. Manake wapo wote, uwepo wa nyie wote wawili mtafika mbali zaidi endapo mkiwa na afya njema. Umeona? Uwepo wa nyie wawili mtafanikisha mambo makubwa endapo afya ikiwa nanyi, yani afya mkawa na afya njema na Mungu mkawa naye, mtafika mbali zaidi.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba anaweza kalamba mitano tena?
Kwamba ataolewa?
Hiyo sasa ni mambo ya familia.
Haya mambo ya familia ndugu yangu.
Lakini mimi naweza
Lakini Uncle Shamte yani, Uncle Shamte.
unajua Uncle Shamte ni mzee wa busara.
Mzee wa busara kigeugeu.
Alafu yeye akishatamani kitu fulani anamconvince Mama Dangote kwanza. Unajua mama, unajua mke wangu, tukiangalia mbali zaidi tunaona kabisa kwamba huyu mama Zari the Boss Lady anafaa sana kuwa na Diamond.
Kwani sio rudisha watoto hao?
Unaonaje Mama Dangote kama hawa watu wakirudi pamoja? Kwa sababu unajua sijui nini nini nini. Hapo amelala. Sema sawa. Ni kweli. Sasa kiumri vipi? Umri sio kitu.
Kwa mbona kawaida.
Tuangalie maisha.
Watu wakina nani hao wanazidiana, wameona ni mastaa lakini wanazidiana miaka mingi. Mtu anamzidi miaka 30 mtoto, lakini wanaishi.
Unajua Zari sio tu Tanzania wala Afrika ndio anajulikana.
Okay?
Marekani huko. So kumbuka kwenye zile tuzo za hapa awali.
Pote. Alitajwa kwenda kama kuwa kama vile host.
Kuwa hoster.
Anaenda kuhost zile show nzima, unaona?
Kuhost ile na nini.
Sasa anajulikana nje, anajulikana sana
Kwa maana yake sasa Diamond akimbeba huyu mtoto anaweza akavuka mipaka.
na kuna watu mmoja wasema kwamba hivi Diamond alishaga kujaza ukumbi si wapi wapi Marekani kipindi yupo na Zari. Lakini asipotoka achane na Zari hajawahi kujaza hata watu 5,000. Wanasema jamani, si Diamond tunamuonaga anaamsha uwanja, amejaza uwanja wa taifa, si uwanja wa wapi huko. Mnasema
Wasanii wanakuwaga wengi.
tunakuwa na beba wasanii wengi, ndio maana watu wanajaa. Jamani.
Mwanamke anatuchanganya.
Acha tuwape mitano tena au moja na nusu. Zari lamba moja. Kwa sababu kama umejitahidi 2 days 1 million, kwa inabidi kula mwaka moja na wewe. Kula mwaka moja na nusu kwa Mondi tena. Lakini Mondi kweli, labda huenda Diamond alikuwa bado anahitaji kuwa naye mwanamke, alafu mwanamke ndo alikuwa ameshatia ngumu. Endapo mwanamke wakishampiga spana akalegeza spana za uchebe zikapigwa pale, wakamlegeza vikombe pote. Wakajaribu tu ni kusukuma hivi akalegea. Anashangaa mitano tena ya hapa. Gang. Ifika mpaka 25 tena tunaongeza mitano tena mingine.
Sema hivi Zari anaweza pia akawa bado na msimamo wake.
Kwamba mimi siwezi. So unajua alijiaminisha sana, aliongea mambo mengi. Lakini kama aliongea Tanzania hatatia timu na akatia timu, mambo yanabadilikaga. Ilikuwa ni shilingi ngapi kubadilisha maamuzi? Kwani mlinizaa nyie, nimeamua kuolewa, mnasemaje sasa?
Unadhani hata kama akiolewa atamsema watu? Watu watadoda.
Watu watakosa la kuongea. Watu wataishiwa raha duniani.
Timu fulani.
Timu zote duniani watu watajisikia vibaya. Lakini hatari sana.
Mpaka Simba na Yanga.
Acha tu timu zote wote, JKT Ruvu wote.
Timu zote. Azam.
Kwa maana yake watajisikia vibaya sana, lakini ndio hivyo, atakuwa ameamua muoaji, sio sisi.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.